Hapa basi katika kile kinachojulikana kama mauaji anayoyafanya Israeli, basi analipwa na Marekani kwa sababu ya raia anaowaua. Ndio maana nimeongea kwenye mojawapo ya uchambuzi zangu kuwa unajua Marekani na Israeli hawa ni mtu na dada yake, hawa ni ndugu kati ya Marekani na Israeli. Ndio maana kwenye mojawapo ya chambuzi zangu, kwa sababu unaona kitu ambacho Netanyahu anachokifanya kwa ajili ya kuua Wapalestina ambao maisha ya Wapalestina yanaonekana hayana thamani tena mbele ya Myahudi. Na hiki anachokifanya unaona anakuwa encouraged, anakuwa anatiwa moyo na Marekani. Marekani ndio huyu anakuwa anaongea mbele za vyombo vya habari kumlaumu na kumshutumu Israeli kuwa anachokifanya anakikosea, lakini huku ile Senate ya Marekani inaidhinisha fedha ambazo zinatakiwa ziende pale Israeli kwa ajili ya kuendelea na operesheni yake ambayo aliitangaza akasema hii ni operesheni ya kuondoa hawa vibaka, maana ndo anavyowaita yeye, anawaita hawa vibaka ambao ni wazee wa Gaza. Lakini tunakuja kugundua operesheni ile ilikuwa sio ya kuwaondoa hao yeye anaodai kuwa ni manyang'au, lakini ilikuwa ni operation ya kuua Wapalestina zaidi ya 100,000, na mpaka sasa unaona 28,000 mpaka 29,000 watu wamekwisha kuuawa tayari pale Gaza, na bado Marekani anaendelea kumpa fedha Muisraeli, anaendelea kumpa fedha Netanyahu, ambaye Netanyahu kwenye ulimwengu wa Kiarabu anaonekana kuwa huyu ni dikteta wa hatari kuliko wale wakina Adolf Alois mwana wa Hitler. Huyu ni dikteta wa ajabu anayeonekana kwenye sura na ulimwengu wa mataifa ya Kiarabu kuwa huyu ni dikteta. Sasa waga nikianzaga kuchambua hapa, wengine wananiita mwalimu wa uchochezi, mara mwingine aniite wewe mtoto wa shetani, mpaka unashangaa shetani anakuwaje na mtoto mzuri kiasi hiki jamani. Unajua lazima ujikubali mwenyewe, ukijikataa mwenyewe wengine watakukataa. Lakini mimi ninajua ni mtoto wa Mungu, nimeumbwa na Mungu, maana shetani hajawahi kuumba mtu. Wayahudi wameumbwa na Mungu, Wa Palestina wameumbwa na Mungu, isipokuwa mtu anapoanza kufuata matendo ya kishetani, huyu pasina shaka sisi tutamuita huyu ni shetani. Na ndio maana napendaga aya fulani kwenye kitabu cha wenzetu Waislamu kinasema, you shall not walk by following devil's step. Hautatembea kwa kufuata hatua za shetani. Kwa sababu watu wengi wanadhani shetani ni mtu analipembe hapa hivi. No, unaweza ukaambiwa shetani ni handsome. Lakini shetani unamuonaje? Unamuona kupitia nani? Shetani unamuona kupitia binadamu, ambao binadamu hawa matendo yao ndio kama hivyo. Kwa sababu ukumbuke sisi kwenye kitabu chetu wa Kristo, kwenye Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Ndio Biblia inaongea hivyo. Alafu Yesu Kristo anasema mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwenye mstari mwingine anasema hivi kuwa kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Kazi za shetani. Kwa hiyo maana yake shetani yeye kazi zake ni kuua. Sasa kama watu wanaua, mnataka bado tuendelee kuwaita ni watakatifu? Yani jamani, hebu subiri kidogo. Hebu tujadiliane. Hebu ingia katika akili ya kawaida kabisa. Yaani katika akili ya kawaida kabisa. Yaani Netanyahu kwa anachokifanya kuua hawa Wapalestina aliowaua mpaka sasa wamefika idadi 29,000, na bado aliwaambia yeye mwenyewe kuwa huku Gaza kaskazini na Gaza kusini, nyinyi muhamie kwenye mji wa Rafah ambao nafikiri upo karibu na Misri kule, karibu na mpaka wa Misri. Akasema hamieni kule, kule ndio kuko salama, ili mniache mimi Myahudi huku nipambane na hawa wazee wa Gaza. Na huyu katika kupambania au kupambana na hawa wazee wa Gaza, matokeo yake wale raia wameenda kule upande wa Rafah, na raia kama 1,400,000 wameenda upande wa Rafah. Wamefika kule, alianza juzi akasema anaanzisha operation mpya.
Ya huko Rafah, kwenye mji wa Rafah, kwa sababu akasema hawa wazee wa Gaza wapo kule. Imagine wakati huo anaongea hivyo, wazee wa Gaza wapo kule. Kumbuka yeye huyu Myahudi yuko hapa kaskazini mwa Gaza na yupo kusini mwa Gaza anapambana nao, lakini akasema na wafuata kule. Sasa hawa unaoacha huku ambako mnapambana, tunasikia sasa hivi huku Gaza kaskazini tayari serikali chini ya hawa wazee wa Gaza imeshaanza kufanya kazi. Huku ni nani hawa? Ni nani hawa mnaopambana nao? Kwa unakuja kugundua lengo la Myahudi kama tunavyosema halikuwa kabisa ni kukomboa mateka, lilikuwa ni kuua Wapalestina, ambapo mataifa yote duniani yamekuja sasa mpaka yamesema hapana, mpaka wale waliowasupport, mpaka wale waliowapa silaha. Nasema tena anaanzisha operation nyingine huku Rafah, na alianza hewani kwanza, huko angani, akapiga wakafa watu kama 100 na sasa hivi wameingia ground force. Haya majeshi ya ardhini wameingia kule kwenye mji wa Rafah. Sasa swali naomba nikuulize, mpaka hapa bado tunaendelea kusema Netanyahu ni Myahudi aliyetoka kwenye taifa teule la Mungu anayeweza kuua watu kwa namna hiyo? Mimi hiyo huwezi ukaniconvince. Na mimi nina akili ndugu zangu. Nyinyi kama mkiamua kutumia kiroho na si kutumia akili, basi nyinyi endeleeni. Yaani kiroho cha hivyo mimi sikihitaji. Lakini tumia tu ile akili ya kawaida. Ile common sense wanaita. Yaani tumia tu ile akili ya kawaida. Yaani aendelee kuua watu, bado tuendelee kusema tunaombea taifa teule la Mungu wakati wanaendelea kuua watu. Hapana, hiyo nyinyi wenyewe, mimi nimewaachia nyinyi jamani. Naombeni mtanisaidia hilo nyinyi kuombea, ila mimi maombi yangu nitaelekeza Kongo, maombi yangu nitaelekeza Sudani, na maombi yangu pia nitaelekeza Afrika. Mungu awafungue viongozi wa Afrika waweze kuona rasilimali tulizonazo ziweze kutunufaisha. Ndiko nitakakoelekeza, lakini huko kwingine nyinyi naomba muendelee nyinyi kufanya nini? Muendelee nyinyi kuwaombea ndugu zanguni. Kwa hiyo hilo naliomba tu likae namna hiyo. Kwa hiyo sasa, kwa nini nimesema Marekani anamlipa Myahudi kwa mauaji? Kwa sababu mnakumbuka juzi hapa bunge la Marekani limekaa na bunge likakataa kwa sababu kulikuwa na msaada wa dola bilioni 17 zinazotakiwa kutolewa Marekani zipelekwe Israeli ili Israeli aendeleze ushetani anaofanya kule Gaza wa kuua watu raia wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo bunge likakataa. Lakini bunge lilivyopinga, unajua ni ile baraguza ile, yani unajua bunge linakaa alafu mna hivyo, lakini ni kujibaraguza tu. Lakini bunge lilikataa, kuna Senate. Senate ndio wako, ile ndio maamuzi ya kila kitu. Yaani haijalishi mkatae bunge la Marekani au mkubali bunge la Marekani, lakini Senate ikipitisha imepitisha. Na unaambiwa mpaka sasa wameshaidhinisha zile dola bilioni 17 ziweze kumsaidia Myahudi ili Myahudi aendelee kuua. Ndio maana nakuambia, unaona Marekani anamlipa Myahudi kwa mauaji yanayoendelea pale. Alafu kwenye vyombo vya habari wanafiki wakubwa, manyang'au wakubwa hawa wanakuja wanaanza kusema Myahudi anachokifanya anakikosea. Wanaanza kusema Myahudi anapindisha haki za binadamu, Myahudi anakosea sijui moja mbili. Ni kipi anachokikosea wakati ni nyinyi wenyewe mumempa hizo fedha ili Myahudi aendeleze hiyo operation ambayo amesema ni operation ya kuondoa manyang'au? Kwa hiyo ndugu yangu, naomba uamke tafadhali, naomba uamke, kwa sababu mimi mwenyewe mwanzo wakati naanza kuyajua ya mambo ilinisumbuaga sana, kwa sababu ya uongo ambao nilikuwa nimemezeshwa, kwa sababu ya uongo ambao nilikuwa nimeaminishwa. Lakini baadaye nilipoanza kuchambua mwenyewe, nikaanza kuchakata mwenyewe mambo, kuchakata, baadaye nikaona hapana. Ndio maana na mimi ninakuja kwako, ebu amka, kwa sababu pale Mashariki ya Kati tunataka kuwe na amani, pale Mashariki ya Kati kusiwe na vita. Lakini hawa Wayahudi lazima waingie kwenye vita, kwa sababu Wayahudi hawa walimkataa Yesu Kristo. Kumbukeni hilo, Wayahudi hawamtambui Yesu Kristo. Na ikiwa Biblia inasema Yesu Kristo ni Prince of Peace, yani ni mfalme wa amani, kama Biblia inamtaja hivyo kwenye Isaya kule, anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa na uwezo wa kifalme huko mabegani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Emanueli. Alafu anasema ataitwa ni mfalme wa amani. Umeelewa? Sasa mfalme wa amani wamemkataa. Amani hiyo lazima watakuwa ni wauaji, kwa sababu mfalme wa amani wamemkataa. Ndio maana unaona wanaenda, wanavamia, wanaua, huku serikali ya Marekani ikiendelea kuwapa fedha waendelee kufanya mauaji. Na unaona ingekuwa ni taifa lingine, isingekuwa ni Israeli, Tayari huyu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres angeingia aidhinishe baadhi ya articles huko, alafu wangeruhusu sasa, wange intervene ili Israeli iende kuvamiwa kwa mauaji yanayoendelea pale. Lakini kwa sababu ni Myahudi wanapiga tu kelele huku nje, lakini hawaendi kumwambia bwana, hasa ukiendelea na hii tabia sisi ya kuua watu tutakuvamia. Sasa utamvamiaje wakati UN ni ya huyo huyo Myahudi? Umeona? Kwa hiyo ni mbwembwe tu hizo, lakini Ulaya yote hiyo, Marekani huyu anamlipa Myahudi kwa mauaji yanayoendelea pale Gaza pale. Wale wanaokufa ni binadamu na wao pia. Wanaokufa ni watu ambao walikuwa na ndoto zao. Wamama wanaambiwa kila baada ya lisaa wanakufa wamama wawili, labda sasa hivi itakuwa wamama watatu, lakini kila baada ya lisaa anakufa mtoto mmoja au wawili. Sasa najaribu kufikiria, ingekuwa mimi ni mtoto wangu yule amekufa pale Gaza ingekuwaje? Ingekuwa ni mama yangu mzazi amekufa pale Gaza ingekuwaje? Ingekuwa ni dada yangu ameuawa pale Gaza ingekuwaje? Ningeendelea kusema taifa teule la Mungu liendelee kuwapiga maadui? Kwa unakuja kugundua ni upungufu wa akili. Nisitumie neno kali sana, niseme ni afya ya akili haijakaa vizuri. Mtu pekee anayeweza kushabikia mauaji yanayofanyika ambayo Myahudi anayafanya ni mtu pekee ambaye akili yake huku kichwani ni takataka kichwani, amejaza takataka kichwani. Ndiye mtu pekee anayeweza kushabikia kinachoendelea huko anachokifanya Myahudi. Asanteni sana ndugu zanguni. Endeleeni na Myahudi wenu, lakini sisi tunataka amani, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe ndiye mfalme wa amani. Wote waliomwamini lazima wawe ni watu wa amani. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Asanteni sana.